Baadhi ya viongozi wa eneo la Embu wamemtetea waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi baada ya kupokea kashfa kutoka kwa serikali kuhusiana na kauli zake za kuhusisha serikali na hasa idara ya ujasusi nchini na wimbi la utekaji nyara ambao umekithiri nchini ambapo wakosoaji wa serikali wanamtaka wanakamatwa na kutoweka. Muturi sasa ametufua mavimbo ya siasa huku viongozi wa shirika wa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua wakimtetea. Kwa upande mwingine, baadhi ya viongozi watetezi wa serikali wa Kenya Kwanza wanamshinikiza Muturi kujiuzulu wakimlaumu kwa kudhalilisha serikali. Huyu hapa Laban Shaban na uketo wa taarifa hiyo.
Msimamo wa waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi kuashiria kuchukizwa kwake na jinsi serikali inajitia hamnazo kwa visa vya utekaji nyara nchini umetikisa anga ya kisiasa ndani na nje ya serikali. Huku akikodolewa macho na hoja ya kutimuliwa, Muturi amepata watetezi, baadhi ya viongozi wa eneo la Embu wakisema waziri huyu hana kosa lolote na ametumia vyema uhuru wake wa kikatiba. Mwenyekiti wa kituo cha kitaifa cha biashara na viwanda tawi la Embu, Mugo Mate, ni miongoni mwa waliomtetea.
Muturi ametoka pale nje ni kuonyesha hakukuwa na nafasi ya kuzungumza pale ndani, na yale mambo ambayo unaona watu wanajiexpress ni yale ambayo yanawasinya, yale ambayo yana wafinyilia na yale ambayo yanawauma.
Ile kitu iko ni tuangalie yale Muturi alitamka, kutamka vizuri sana, lakini hata hiyo iende ikawa alikuwa amekasirika ama hakuwa amekasirika, lakini naomba serikali ya muungano isiseme JB atimuliwe ama atimuke, kwa sababu wakati huu si wakati wa kufukuza watu, ni wakati wa kuleta pamoja.
Shinikizo linapanda kwa Muturi akitakiwa kubwaga silaha za kazi na kutema serikali ya Kenya Kwanza baada ya kuhudumu katika wadhifa wa mwanasheria mkuu na sasa waziri wa utumishi wa umma.
Na kinyua gũkũ.
Viongozi wa shirika wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kama vile mbunge wa Juja George Koimburi anamshauri ajiunge na upinzani iwapo hana imani na serikali.
Omba Muturi, vile unaendelea kuongea kuhusu adoption, ningekuomba uongee ukiwa nje ya hii serikali, sababu ukiendelea ukiwa pale ndani, sisi kama wananchi tunaona unaongea juu kijana wako ni mmoja wa wale wamewahi shikwa.
Kwa heshima kuu, kwa sababu ni mzee tunaheshimu na ni mzee amekuwa na rekodi mzuri sana, akubali kujiondoa kwa mamlaka ya waziri, kwa maana chuma chake kimotoni. Vile alifichua siri hataenda mbali, na ninatangaza hivyo kama nabii kwamba atakuja kubanduliwa na atafanyiwa madharau.
Lengo ni lile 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 tu, sababu ukifichua siri ya serikali, wewe na serikali uko nje. Kwa hivyo Muturi, simama ngangari, ujue Bwana Mungu ako na wewe, simama na Wanjiku atakuwa na wewe na Mwenyezi Mungu atakusaidia.
Wakati huo huo, mbunge wa Kesses Julius Ruto anataka Muturi ajiuzulu akimlaumu kwa kuidhalilisha serikali.
Iwapo kuna waziri yeyote ambaye akubaliani na msimamo wa serikali, heshima ujiuzulu ili uende mahali pale ufanye siasa na upinge serikali. Hiyo ni jambo ambalo ningependa kusitisha vizuri ili Kenya tuendelee mbele. Maendeleo tuliyoambia na wale wenzangu serikali inafanya kwa pamoja, tuweze kusukuma Kenya mbele kwa kuweka imani yao na kuweka amani.
Haya yanajiri baada ya waziri Muturi kuihusisha serikali na matukio ya utekaji nyara nchini ambapo mtoto wake Leslie Muturi pia alitoweka na kupatikana baadaye. Muturi ambaye alikuwa spika wa bunge la kitaifa katika serikali ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta amejitokeza kimasomaso hivi karibuni na kulaumu mkurugenzi wa ujasusi wa kitaifa Noordin Haji kwa kumteka nyara mwana wake, na aliwachiliwa tu wakati Rais Ruto alimpigia simu Haji. Tukio hili linaonekana kumweka upande mbaya na serikali anayotumikia. Laban Shaban, NTV.